E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na mashabiki zake. Jamani, bado tunaendelea. Zari Boss Lady kaweza kupata muda hapa wa kujibishana na mashabiki zake ku comment kwenye zile comment ambazo au kutoa tunasemaje, kujibu zile comment ambazo zinamfurahisha, kuzijibu comment zote ambazo Zari Boss Lady anaona huyu anafaa kujibiwa, huyu sio hater huyo, lakini pia hater anapigwa block. Unaona bwana, so yeah, hii hapa hivi ni kwa sababu Zari Boss Lady kuna zile skendo ambazo wanasema oh, amezeeka sijui na nini, unajua zile. Kwa hiyo anajaribu hapa kulink up na watu ambao wanamsifu kwamba we ni mzuri bwana, usife moyo. Wale ambao wanakusema ni roho mbaya tu wanazo na simu zao za Tecno, ndio maana wanakuwa wanakupiga na kukutoa vibaya. So kuna huyu hapa shabiki anajiita Fadhili Brand amekuja na kumwambia Zari, wewe ni mzuri sana. Zari, wewe ni mzuri sana kama mdoli vile, kama mdoli vile. Kwamba bwana Zari ni mzuri kweli kweli, kama vile mdori. Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba wasije kukusikia watazileta zile edit zao kujisafisha roho zao. Akaweka emoji ya kucheka. Niliwaambia wakiedit na huku na change pia. Mtu mmoja anayepigisha kwamba mtu mmoja anayepigisha pressure watu kibao. Unaona bwana, so huyo ni Zari Boss Lady anasema kwamba wasije wakakusikia unavyonisifu kuwa mimi ni mzuri kama mdoli, kwa sababu watazileta zile edit zao ili kujisafisha roho zao. Niliwaambia wakiedit na huku na change pia. Mtu mmoja anayepigisha pressure watu kibao. Yakaja akasema mama mkwe shikamoo. Yakaja akasema let's wait and see how they will look at 40. Yakaja akasema pia kwamba oh, exactly Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema Zari ongeza sauti mama Tifa kiboko yao. Yakaja akasema Zari enjoy maisha, wewe ni mzuri kama malaika mami. Huyu akaja akasema Zari Boss Lady wow. So Zari can speak good Swahili. Anasema kwamba and so sweet. Yakaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady wifi zako tunakupenda sana, ndio maana tunakufuatilia kila siku. Anasema kwamba chako kwamba ndio maana tunakufuatilia kila siku. Anasema kwamba tuvumilie tu. Yakaja akasema Zari huyu huyu ana watoto watano, anawaumiza mabinti wadogo wanaozeeka kwa shida zao. Zari Boss Lady akaja akamjibu huko akamwambia kwamba hapo ndo sielewi. Zari bwana anasema hapo ndipo sielewi. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu hapa by the way kuna shabiki hapa amemjibu ambaye anaitwa Angel aliyemwambia kwamba let's wait and see how they will look at 40. Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba I am proud to have 40 plus. Sina hata wasiwasi. Naona bwana, so huyu hapa anasema Zari Boss Lady kwamba najivunia kuwa na miaka 40 plus, sina hata wasiwasi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Zari Boss Lady ukubali ukatae, uzee unakuja bwana. Akuedit nani zaidi ya wewe mwenyewe ndo unajiedit bibi wewe. Kubali kataa, hakuna atakaye baki binti au msichana. Anasema kwamba uzee upo, anasema mbona ndo unakoelekea, wacha maneno, tulia. Huyu nadhani kashakula block. Yaani huyu kashakula block, kashakula block. Yakaja akasema pia kwamba they keep comparing themselves to you. Yakaja akasema kwamba the party was a nice celebration. Anasema kwamba and it was also the evening for welcoming visitors to Uganda. Zari Boss Lady, I love you so much. You are a good woman. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, tuliza komwe lako wewe, kwani aliyekwambia Zari Boss Lady atake kuzeka ni nani? We mbuzi nini? Tafuta hela tujue umri, ujue umri namba tu, kifupi wacha roho mbaya. Yakaja akasema kwamba hivi kati ya mimi na wewe nani mbu? Anasema kwamba Anasemaje huyu? Anasema kwamba hebu mwambieni mama yenu age yake imeenda, hakuna atakayebaki the same. Anasema muwe mnamwambia ukweli, kashakuwa bibi. Kwa nini anakataa jamani? Mbona wenzake kina Faiza wako very proud. So huyu hapa naona amejitoa muhanga na kuanza kuwajibu hapa timu ZARI the Boss Lady. Mwingine akaja akasema anyie watu mnatumia a lot of makeup. Anasema kwamba ili kuweza kuboost uzuri wenu. Sasa kwamba lakini nadhani hii inawafanya kwamba lakini anasema kwamba hii inawafanya muonekane sio, kwa sababu nyie ni wazuri hata bila hizo makeup. Okay. So hapa anasema kwamba bwana Zari Boss Lady na watu wengine wanatumia sana ma makeup ili ku boost uzuri wao, lakini wanaweza wakawa wazuri tu hata bila kutumia hayo ma makeup. Kwa sababu kwamba Zari ni mmoja tu. Anasema kwamba hebu akuje mama wa watoto hapa tumuone. Wengine wamezeka kabla hawajazaa, wakimuona Zari basi wanapata muwasho. Yakaja akasema pia kwamba kama unawapenda Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch basi like hapa. Yakaja akasema pia kwamba pale linapokuja swala la kuwa kivutio, basi Zari the Boss Lady wewe ni kivutio. Sehemu yoyote ambapo unaenda Zari the Boss Lady unakubalika. Yakaja akasema wanaojifanya kumuona Zari kwa macho ya makengeza, aibu kwenu. Huyo ndo Zari the Boss Lady tunayemjua sisi. Wote mnaomtakia mabaya mtakufa siku si zenu. Yakaja akasema Mange Kimambi huko alipo roho yake na muuma akiona hivi, anasema kwamba anabaki tabani sana, Mama Tini mmoja tu. Yakaja akasema natakufa. Yakaja akasema kama unamkubali Zari the Boss Lady like hapa tujuane. Yakaja akasema pia kwamba wao wanashindwa na maisha, wanabaki kutangatanga na project za watu ili kuweza kufurahisha mioyo zao. Yakaja akasema nakupenda Zari the Boss Lady, huna baya, wewe ni mtu poa sana. Yakaja akasema pia kwamba watu wanataka kumchukia, lakini Mungu yupo na yeye.